Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, karibuni katika kipindi chetu cha Lana A'maluna wala kum A'malukum. Waislamu sisi tuna matendo yetu, tuna misimamo yetu, na wasiokuwa Waislamu wana matendo yao. Hichi ni kipindi ambacho kimekusudiwa kuwekwa ili Muislamu ajihadhari na matendo ambayo yanawakilisha itikadi zingine, asiyachukulie kama ni madogo tu akayadharau, kumbe anatoka katika dini yake taratibu. Leo katika kipindi chetu cha leo tutaangalia mtazamo wetu sisi kama Waislamu katika kuitunza akili, kwa sababu tunaona vijana wengi wa Kiislamu leo wanafanya matendo ambayo ya mwisho wake yanapelekea akili kupotea: unywaji wa mapombe, matumizi ya madawa ya kulevya, kuto kujali ni itikadi gani mtu anajifunza, anasoma, anaamini nini, anaona hayo ni maendeleo, alhadhara, athakafa, ni tamaduni za kawaida tu. Kumbe hajui kwamba lana a'maluna wala hum a'maluhum. Sisi Waislamu tuna matendo yetu, tuna misimamo yetu, na wasiokuwa Waislamu wana matendo yao, wana misimamo yao pia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijali sana akili. Mwanadamu amempa neema ya akili na atakuja kuulizwa kwa neema hii kama ambavyo ataulizwa kwa neema zingine. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Hii ni aya ya mwisho katika suratu At-Takathur. Kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema, na akili ni moja kati ya neema. Katika aya ya 65 katika suratul Ali Imran, Allah anasema afala taaqilun, anawalaumu watu, hamuzingatii, hamutumii akili. Yani anawalaumu watu kwa kuto kutumia neema nzuri ya akili. Pia aya kama hiyo afala taaqilun inapatikana katika aya ya 32 katika suratul An'am, pia aya ya 169 katika suratu Al-A'raf. Afala taaqilun, hamutii mambo akilini, hamupimi mambo kwa kutumia akili, neema hii hamuitumii pasavyo. Kwa hili ni swali ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, lakini kama ni taajub, kama ni mshangao, hivi inakuwaje mtu mwenye akili timamu anafanya mambo ambayo ya kuimaliza akili yake, kama kwa kunywa pombe, kwa matumizi ya madawa ya kulevya Na vitu vingine. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawahimiza, anafanya mambo mengi anayaleta ili watu wazingatie kwa kutumia akili zao. La'allakum ta'qilun. Anawaambia watu tumefanya hivi ili mzingatie, ili mutie akilini. Hiyo ni Bakara aya ya 73. La'allakum ta'qilun. Pia amewalaumu watu ambao wanaamrishwa mambo ya msingi lakini hawatumii neema za akili ambazo wamepewa kuyazingatia hayo mambo ya msingi wanayoamrishwa. Kwa mfano katika aya ya 58 katika surati Al-Maida, Allah tabaraka wa taala anasema wa idha nadaitum ila salati ittakhadhuha huzwan wa laiba. Wa idha nadaitum ila salati ittakhadhuha huzwan wa laiba, mnapowaita watu waelekee katika ibada ya sala, wanafanya ni mchezo, wanafanya istihza, wanacheza shere, wanafanya ni mchezo watu, hao Waislamu wanainama inama tu, hakuna maana yoyote na nini. Sasa swala hili akilifanya asiye kuwa Muislamu hatumshangai sana, lakini wewe Muislamu mwenye dini yako pia unaifanya ibada kama hiyo kwamba ni mchezo, utamjibu nini Mola wako? Na hiyo neema aliyokupa ya akili mbona hauitumii vizuri? Kwa wanaichukulia kama ni mchezo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Kwa nini wanadharau wito wa sala? Ni kwa sababu wao ni watu ambao la yaqilun, hawatii mambo akilini, hawatumii akili vizuri. Kwa utakuta katika hii aya kuna dhamu, kuna kusemwa vibaya kwa watu ambao neema za akili hawazitumii vyema. Sasa Uislamu katika kujali akili na kuitumia vyema akili umekataza baadhi ya mambo ambayo yanafanya neema yako ya akili iharibike. Jambo mojawapo ni pombe. Nafahamu kwamba uharamu wa pombe, taharimul khamri min al-ashya'i allati yani tu'lamu min ad-dini bidharura, yani hili swala ni maalumu min ad-dini bidharura, kama anavyosema kwamba uharamu wa kunywa pombe ni katika mambo ambayo kila Muislamu anayafahamu, hata kama ni mtu ambaye yupo katika amatun nas, yani si wasomi, anafahamu kwamba pombe ni haramu. Lakini mboni watu wanaendelea kunywa pombe? Mboni Waislamu wanafungua magrosari? Mboni Waislamu wanauza pombe sana? Waislamu wanafanya kazi katika viwanda vya pombe sana. Kwa nini? Ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Wao hawajali pombe na nini, mvinyo sio anahitaji wao, kwao ni kawaida. Sasa wewe Muislamu umekataza, na wao vitu vingine wamekatazwa katika dini yao, lakini kwa sababu msisitizo hakuna wa ufuatiliaji, wewe Muislamu unatakiwa ufuatilie. Hakuna hiari Mwenyezi Mungu na Mtume wakisema jambo, ima kuliamrisha au kulikataza, wewe tena hauna khiari, ni utekelezaji tu. Anasema Ibn Mas'ud, ukisikia Allah amekuita ewe ulioamini, basi ima kuna amri hapo nataka kuamrishwa, au kuna katazo, au wanachuoni wengine kuna kheri labda anataka kuhimizwa. Kwa hiyo lazima uchangamkie, ufanyie kazi. Aya na ahadithi za Mtume hazijakuja vivi itibatan, bila sababu ya msingi. Hapana, zimekuja zitekelezwe. Katika aya ya 90 na 91 katika suratu Al-Maida, hizi ni aya ambazo zinazungumzia uharamu wa pombe, na Waislamu wengi tunazisikia kila siku katika khutba zetu za Ijumaa, katika mihadharati yetu mbalimbali. Lakini mbona bado tunaendelea kufanya kazi katika viwanda vya pombe? Mbona vijana wetu wanakunywa tu pombe kila siku? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innamal khamru, hakika pombe, wal maisir, na kamari, wal ansab, na miungu inayoabudiwa kinyume cha Allah, Wal azlam, na mambo ya ramli. Hayo yote rijisum min amali shaitani, ni uchafu, ni katika mambo ya shetani. Fajtanibuhu, jiepusheni nayo, la'allakum tuflihun, ili mufaulu. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Si vinginevyo, innama adatu hasil, si vinginevyo. Hali halisi ni kwamba shetani anataka kuleta uadui na chuki kati yenu kupitia pombe na makamari, na anataka kukuziwieni musimtaje Allah wala msisali. Fahal antum muntahun, je, mpo tayari kukoma? Mpo tayari kuachana na mambo hayo yote? Sasa kwa sababu Waislamu wengi wanajifananisha na wasiokuwa Waislamu, unakuta kamari ni jambo la kawaida tu leo kwa Muislamu. Kamari kwake ni jambo la kawaida tu. Unakuta pombe kwake ni jambo la kawaida tu. Achilia mbali mambo ya ushirikina, sasa mambo ya miungu kinyume cha Allah, mambo ya kupiga ramli, haya yote Allah ameyaita ni uchafu, ameita ni matendo ya shetani. Shetani ni adui wetu. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Shetani ni adui, mfanyeni kama ni adui. Shetani ni adui, mchukulieni kama ni adui. Lakini wewe adui wako unamchukulia kama ni rafiki, na hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo msimamo wetu kama Waislamu ni kujali sana neema ya akili. Tumeharamishiwa pombe, tumeharamishiwa kamari, tumeharamishiwa masanamu kuyaabudu na maramli. Hivi vyote ukiviangalia kwa kina utakuta kwamba vinaathiri akili ya mwanadamu. Pombe kuathiri kwake akili kupo wazi, lakini hata kamari, wacheza kamari, ukuta mtu anaweka nyumba yake kwenye kamari. Hal hadha aqil? Huyu anatumia akili vizuri? Unakuta mtu anaweka gari yake kwa ajili ya kamari, ana akili vizuri? Wapenzi watazamaji wetu wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, tutaendelea na maudhui yetu.